Sana katika channel yako pendwa Mikono Salama Online TV. Natumai mzima wa afya. Leo nitakuwa na bonge moja la exclusive interview. Cha msingi, fuatilia mwanzo mwisho, subscribe, share, like na comment. Utakuwa umetisha sana. Asante.
Yani Bongo Movie imeyumba, wanakuja kwenye mziki. Masanja mchungaji kwenye game kabaki joti.
Naam, Mr. Exclusive Interview mbele ya kamera yako, mbele ya device yako ambao unatumia kunitazama kila itwapo leo. Nashukuru sana wewe shabiki yangu wa karibu sana ambaye unafuatilia kila siku vipindi vyangu kila vinapotoka, na nikushukuru pia wewe ambaye umesha subscribe kwenye channel yako pendwa Mikono Salama Online TV. Kama bado, muhamasishe jirani yako wa subscribe ili apate vipindi vizuri sana. Na leo niko na msanii wa Singeli, utafahamu vingi sana kuhusiana na career yake ya mziki, nini kilimfanya akaamua kuimba imba masingeli na vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Eh bwana, poa.
Kama kaa uko freshi?
Kama kawa vipi bro? Niko poa kabisa.
Umekula?
Kula ni kawaida yetu, lazima tule ikifika mchana mida ya kula, lazima tule.
Ndio.
Yeah.
Kwa faida ya watazamaji, leo tuko na nani?
Yeah. Mimi kwa majina naitwa Musa Juma, ila kwa jina la sanaa naitwa Fimbo ya Musa.
Fimbo ya Musa.
Yeah.
Hivi kwa nini uliamua kujiita Fimbo ya Musa babu?
Fimbo ya Musa hii nilipewa na mkubwa.
Mkubwa nani?
Yes, Mkubwa Fella ndo alinipa jina hili.
Mkubwa Fella. Fimbo ya Musa.
Yes. Yaani baada ya kuona mimi vitu ninavyovifanya ni vikubwa sana, ni zaidi ya ninayofanya wenzangu wasanii wa Singeli.
Ndio.
Ndio akaamua kunibakiza jina la Fimbo ya Musa. Lakini hapo zamani nilikuwa natumia jina la Kanjibai.
Fimbo ya Musa. Kanjibai, Fimbo ya Musa. Kwa nini umefanya mabadiliko kwa haraka haraka sana kutoka Kanjibai, Fimbo ya Musa?
Yeah.
Hujapoteza pia mashabiki?
Kwa upande wangu nahisi sijapoteza kitu sababu nishajitengea kitu changu kabisa kabla ya jina. Sauti yangu ndio kitambulisho tosha kwangu mimi. Na maana ninapoimba najulikana mimi ni mtu fulani, hata nibadilishe jina mara ngapi, kitu changu kitabaki kwenye kitu changu pale pale.
Ndio.
Yeah.
Naam, sasa umetoa mfululizo wa nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi tangu nibadilishe jina na nimefanya nyimbo moja, lakini huko nyuma kwa jina la Kanjibai nimefanya nyimbo takriban 4 hivi.
Ndio.
Yes, nimefanya.
Na nyimbo ipi ambayo ilikutambulisha zaidi kabla ya Fimbo ya Musa?
Nyimbo iliyonitambulisha zaidi ni Mganga.
Mganga.
Yeah.
Nini kilikusibu mpaka ukamwimbia mganga?
Amna, mtaani kwetu kuna tukio fulani lilitokea.
Au wachai wengi?
Amna, kuna tukio fulani la jamaa mmoja alifumaniwa na mke wa mtu.
Ndio.
Sasa ile siku ya fumanizi watu wengi walimsii sana.
Ndio.
Lakini kauli moja ambayo niliweka kichwani ya kwamba ndugu yangu utaoteshwa mshipa. Ile kauli nikaibeba nikaweka kichwani, nikaandika nyimbo inaitwa Mganga.
Mtaa wenu wachai wengi nini mpaka mnatoa na mishipa?
Hapana, hapana, hakuna cha wengi. Ila katika maisha tu ipo hiyo kwamba kuna watu ambao wanafanya kuchukua na wake za watu alafu kufanya vitu kama vile vya ushirikina, wanatosha mibusha, wengine wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Yaani ipo, sio hapa kwetu tu.
Na ujamaa alitolewa mshipa kweli?
Hapana, hajatolewa, yuko fresh tu mpaka sasa hivi.
Yaani kutoka mganga mke wa mtu mpaka kutoa na mishipa.
Yeah.
Mbona vile late?
Amna, nilielezea, ngoja niimbe kipande kidogo hapo ndio nielewe. Nyimbo ipo hivi. Yaani mganga nimelogwa, tatizo lipo chini. Nimeoteshwa bonga linagusa mpaka chini. Ila ale niloga sijamjua ni nani. Naomba unitajie nikamwombe samani. Niliusiwa sana wake za watu mjini.
Ndio.
Nikajipa mwamba kujiona mimi ndo mimi.
Ndio.
Fundi wa mahaba mtengeleko wa kusini. Leo amenipa busha nilibebe mapajani.
Mwamba unajua sana, unajua sana.
Yeah, ilikuwa ni hivyo.
Na nyimbo unajua unatungaje yani nani anayekutungia?
Yeah.
Au kama hivyo umetuambia mganga kisa kilikuwa mwamba alifumaniwa. Nyimbo nyingine umetungiwa au wewe ndo unatunga?
Hapana, yaani mpaka sasa hivi hakuna nyimbo iliyoandikiwa hata moja. Nyimbo nyingi naandika mwenyewe. Sijawahi kuandikiwa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yeah.
Naam, na hiyo Fimbo ya Musa sasa ilivyokutambulisha, umefanya show ngapi kupitia Fimbo ya Musa?
Mpaka sasa hivi kikweli tangu nibadilishe jina Fimbo ya Musa nimefanikiwa kufanya show kubwa moja. Nimefanya show Morogoro.
Morogoro.
Ya Wasafi ile Waukae Festival.
Ndio.
Ndio nimefanya juzi hapa. Ndio show yangu ya kwanza kubwa nilofanya.
Ndio.
Natarajia pia Jumamosi pia nitaenda Zanzibar kufanya show na Zuchu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Connection umepata wapi?
Connection mimi kweli nilikuwa mtu mhangaikaji.
Ndio.
Unajua kwenye sanaa sio mtu kukaa nyumbani tu muda wote unakaa. Mimi uhangaikaji wangu ndio umenifanya mpaka nikutane na watu.
Ndio.
Kwa hiyo katika mihangaiko yangu, harakati zangu na kuna kuimba, ndio nikawa connection na Mkubwa Fella.
Ndio.
Aliniona tu ngoma kule kwenye kuimba imba hivi, akaniona akaniambia Kijana una kitu. Kiukweli tukapatana fresh, tukaongea, tukaelewana. Ndio naanza naye kufanya kazi.
Kwa hiyo unataka kutuambia sasa hivi unasimamiwa na Mkubwa Fella?
Yeah, sasa hivi nipo chini ya Mkubwa Fella.
Ndio.
Yeah.
Na mkataba umesaini official au ndo bwana dogo najua tutafanya?
Mkataba bado, ila tupo kwenye harakati hizo za kufanya mkataba.
Ndio.
Sababu walisema tufanye kuna ngoma moja tuone upepo upoje.
Ndio.
Yeah, sasa baadaye tutafanya masuala ya mkataba.
Maana kabla ya wewe kuwa chini ya huyo Mkubwa Fella alikuwa na wa support ya Moto Bendi, si ndio?
Yeah.
Baadaye tukaona kilichotokea, mkanganyiko, akagawanyika. Kwa hiyo kwako au kuchukua funzo kwa wale waliokutangulia ili kesho na kesho kutwa tusije tukasikia kama yaliyosikika wakati Mkubwa Fella alipogawanya lile kundi.
Yeah. Yes. Mimi kiukweli nimejifunza kupitia kwao. Ila sijajua kiundani zaidi ni nini walichofanya mpaka watofautiane.
Ndio.
Ila mimi kama mimi na mambo yangu ninayopanga na mimi vile na maamuzi yangu ninayofanya kwenye mkataba wangu. Na maana hata tukiweka mkataba najua mimi ninachotaka nini, tunafikiana vipi, ndo hivyo.
Ndio.
Yes.
Na kwenye hiyo show ya Zuchu umejipangaje?
Mimi kweli nimejipanga, tumejipanga vizuri, timu yangu nzima ya Fimbo ya Musa tumejipanga na kiongozi wangu tumejipanga vizuri. Naamini nitafanya maajabu hiyo Jumamosi.
Of course Wasafi hawajawahi kuwa na show ndogo wala show ya kawaida.
Yeah.
Kwako kama msanii chipkizi umepata fursa, umetuambia ulifanya hiyo ya Morogoro ya Ukae Festival na hiyo ya Zuchu.
Waukae Festival.
Kwanza tuanzie ya Morogoro. Nini umepata funzo gani kupitia Morogoro na maandalizi yako? Uliona kuna vitu gani ulimiss pale kwenye hiyo show ya Zuchu, unaenda kurecover vipi?
Yeah. Nimejifunza mengi kupitia wasanii wenzangu, jinsi ya kupanda stage, jinsi ya kutawala stage, japokuwa ninajua jinsi ya kutawala, lakini kuna watu ambao waliongeza vitu ambavyo mimi sina, naamini kabisa sina.
Ndio.
Kupitia kwao nikajifunza kabisa kwamba kumbe mwenzangu kavitifanya hiki, kafanya, basi mimi ngoja baadaye nitapokuja nifanye kitu hiki.
Ndio.
Kiukweli nimejifunza mengi kwenye show kubwa kama ile.
Ndio.
Yeah.
Naam, na kwenye ile show tuliona wasanii wenzako walikuwa wanatupa kwa mfano mashati, viatu. Wewe ukaona tisha kama unavua kofia ukairudisha pale. Ile tukio lilitengeneza hisia fulani kwa mashabiki zako.
Yeah.
Huoni kama haikujenga picha nzuri kwao au nini kilikufanya mpaka ukawatisha na ukairudisha au kufanya kweli kuwapa mashabiki?
Mimi kile kitu kilinijia kichwani pale pale tu. Maana baada ya kuona wenzangu wanarusha vitu, mimi nikasema ngoja nifanye kitu tofauti zaidi yao, kama tofauti na wao.
Ndio.
Nikasema ngoja nirushe niwatishe, nifanye tofauti. Sio kila mtu kija pale arushe nguo au arushe fulana au arushe kiatu.
Ndio.
Mimi nikuja na changu, sasa narusha. Mimi basi nagushi. Ndio nilichofanya hiko. Nikitufanya kitu tofauti na wenzangu.
Au ulikuwa ndo una kofia hiyo hiyo ukaona nikiwapa sitarudi na kitu kama hiki?
Hapana, sina kofia kama kofia zipo nyingi tu brother. Ila niliamua tu kufanya kitu tofauti na wao. Isiwe kila kitu anachofanya yule naye ufanye kwa kutokana unaonekana sio mbunifu.
Ndio. Ndio.
Yes, kuna sanaa tuwe tufanya vitu tofauti. So ukaimba taarabu idea fulani basi unaimba wewe, ukaimba singeli idea fulani na unafanya hivyo hivyo. Lazima uonekane tofauti kabisa. Ni kama Makabila kaja na hiki, mimi ngoja nifanye hiki. Wax yuko kafanya kaja hiki, mimi ngoja nifanye hiki. Ili mradi watu wajue kabisa huyu Fimbo ya Musa. Yeah.
Msanii gani ambaye kwenye mziki wa Singeli anakutisha sana ukisikiliza kazi zake?
Mimi hamna msanii ananitisha. Ila kuna wasanii kazi zao tunapenda, nikisikia nyimbo zao wanaburudika sana.
Kama yupi?
Dogo Balaa ndo napenda sana idea zake.
Dogo Balaa.
Yes,
Na tutarajie collaboration kwao wewe na Dogo Balaa?
kwa sasa bado, lakini baadaye nahisi naweza nikafanya kwa kitu.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi na mpango kufanya ngoma zangu kama ngangu, kwanza jina la Fimbo ya Musa walifahamika kupitia mimi kama Gigy Money aridhani mziki kama raisi, wakatumika Shila Wadu kumbusti na kiki. Sawa mziki wa bongo nategemea sana kiki, ila baadhi ya kiki zinabwa mashabiki. Ona Nandi aliposti anapapaswa na Billnass, yule mjomba Uchidachi misifa ikamkosti. Wanangu siposikia leo mengine utasikia kesho. Kolabo yapo hayo, mipango kama hiyo ipo baadaye.
Ndio.
Yes.
Naam, sasa una washauri nini wasanii ambao wameshakata tamaa kupitia mziki wa Singeli, wanaona ni mziki fulani ambao hauna chochote, hauna mafanikio yote, lakini kwa upande wako umefanya show kama hiyo ya Morogoro, pia ya Zuchu na vitu kama hivyo. Wito wako, ushauri kwa wasanii ambao wanakutazama?
Mimi niwaambie tu kwanza wasikate tamaa. Muziki wa Singeli ni muziki kama muziki mingine. Muziki sasa hivi unalipa washikaji. Kuna watu wanatembelea magari sasa hivi wamejenga manyumba kwa sababu ya muziki huo huo.
Mimi naamini huyo uliokaa nyumbani msanii chipukizi, naamini ipo siku utapata mafanikio kama walivyo wengine. Sababu muziki unaambiwa hauna mwenyewe. Leo unanikuta mimi Kanjibai. Samahani Fimbo ya Musa niko hapa. Nadhani Unatamani sana uwe kama mimi.
Kanjibai liko moyoni sana. Ndio.
Pambana, pambania kipaji chako. Juhudi ndo kila kitu kwenye muziki. Mimi naamini utafika na utafanikiwa kwenye muziki wa Singeli huu. Sio kata tamaa tena ukasema oh sijui nini kwenye nyimbo Bongo Flava. Kama umestand kwenye muziki wa Singeli simama hapo hapo mpaka jina lako lifahamike. Mimi naamini utafika na unakupata malengo yako utafanikisha kabisa.
Mimi nikupe blessing zote katika show yako ya Zuchu. Na nikushukuru kwa time yako kuja kupiga mastori mengi, na najua huu sio mwisho. Baada ya show tutakutafuta ili tujue kwenye show kweli ulifanya kilichofanyika.
Yes.
Na naitwa Temperature Tatino, tulikuwa na Fimbo ya Musa kutoka Kanjibai mpaka Fimbo ya Musa. Mpaka next time, Temperature Tatino, subscribe, share, like na comment. Dondosha comment yako hapo chini, msanii gani ambaye unatamani next time tuwe naye, tutamvutia waya, tutamleta hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Nyuma kamera Director Franco, Manager Rasta amesababisha show nzima kuwepo, na niwashukuru pia wote ambao kwa namna moja ama nyingine mnaendelea kunisapoti kwa kuview vipindi, kwa kusubscribe, kwa kushare link na vitu kama hivyo. Asante, sina la ziada.